Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona baada ya Harmonize kushika namba 1 kwenye Boomplay ameweza kutoa taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram akielezea kwamba sasa hivi anajiandaa kuja kutoa kibao kipya ambapo tunaona kupitia bango la Boomplay Song of the Week tunaona pale namba 1 ni Lala Harmonize featuring Abigael Chams. Tunaona Harmonize akaandika video this weekend. Kumbuka alitoa audio na tunaona zinafanya vizuri katika platform mbalimbali, au sio bwana? Audio imefanya vizuri kupitia Audiomack tunaona ngoma hii imeweza kufanya vizuri, lakini pia tunaona kupitia upande wa YouTube tunaona Harmonize alitoa official visualizer, alitoa audio pamoja na official visualizer ambapo tunaona Harmonize bana ameweza kuweka rekodi kwa sababu tunaona katika Audiomack tumeona ameshika namba 1 China, lakini sasa hivi tunaona siku 6 zilizopita alitoa official visualizer akishirikiana na Abigael Chams, ambapo nikitazama hapa viewers kwenye upande wa YouTube tunaona ngoma hii ikiwa imefikisha jumla ya viewers 315,000. Kwa hiyo tunaona miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri sana, lakini pia ukiangalia kwenye upande wa audio official lyrics audio ambapo ni video ikisindikizwa na maneno tunaona imeweza kufikisha viewers 581,000. Kwa hiyo kwa haraka haraka tunaona hapa na uhakika wa views wa 900,000 kuelekea milioni 1 ndani ya siku 16. Kwa hiyo sasa hivi anataka kuja kutoa video yake. Kumbuka sasa hivi ameweza kutoa audio pamoja na visualizer. Kwa sasa hivi tunategemea kupata video mpya ndani ya weekend hii ambapo tunaona yeye amekuwa na kawaida ya kutoa video Ijumaa. Kama ulikuwa fahamu, Harmonize alitoa Ijumaa audio pamoja na visualizer alitoa Ijumaa. Kwa hiyo tunaona sasa hivi anajiandaa kuja kutoa video. Video itakuwa katika hali gani? Kumbuka wakati kabla hajafanya hii project ya Lala tunaona nyimbo iliyopita Me Too, ambapo tunaona ni ngoma ambayo ilikuwa ni kali sana, ambayo tunaona alishirikiana pia na Abigael Chams. Kwa huu ni ushirikiano wa mara ya 4 kati ya Abigael Chams pamoja na Harmonize. Kwa hiyo tunaona Me Too ilifanya vizuri sana na tunaona aliingia katika nominee za BET na aliongoza kura kupitia upande wa Instagram, lakini tunaona majaji nao pia wakafanya yao pia, akashika namba 2, lakini namba 1 alichukua msanii kutokea kule Brazil. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiria video. Endapo video itakuwa kali kwa maana ya kwamba itakuja pia kuweza kuongeza chachu ya mashabiki pia kwa ajili ya album mpya. Inaelezwa album hii itakuwa ni miongoni mwa album bomba, au sio bana, ambapo tunaona hii ngoma inapatikana katika album mpya ya Harmonize. Kwa hiyo kwenye hiyo album mpya ya Harmonize tunaona tumepata nyimbo ya kwanza Lala ambayo akishirikiana na Abigael Chams. Tumeona ameshatoa audio, sasa hivi inayosubiriwa ni video ambayo itatoka weekend hii hapa. Kwa hiyo sasa hivi mashabiki wanasubiria kuona video itakuwaje. Lakini kingine ni kwamba ukitazama kwa haraka kwa kipindi hiki Harmonize ameonekana kuwa mpole sana, amekuwa akiwa kimya. Zile drama kama zamani tunaona zimekuwa zimekata hivi kwa namna fulani, na tunaona amekuwa akifanya vitu vyake kimya kimya. Lakini sasa hivi anataka asifanye madrama kama ilivyozoeleka. Kumbuka ilikuwa ikitoka ngoma basi tunaona amekuwa akisindikiza na drama lakini pia tunaona kuna wadau mbalimbali wanasema kabisa kwamba pengine Harmonize anategemea drama ili ngoma zake ziweze kwenda, au sio bana? Lakini kingine ni kwamba ili uweze kufanya drama inabidi uangalie ni kitu gani ambacho pengine kinaweza kusukuma ngoma, kwa sababu tunaona kwa upande wa promotion unakuta mtu anafanya promo pasipo yeye kufahamu. Kwa hiyo tunaona promo wanafanya mashabiki sasa hivi. Tunaona hata pia kuna shabiki kutokea kule Kongo amepostiwa na Harmonize akiwa anafurahia kinoma noma akicheza na kuruka, kwa sababu tunaona ni kwa mara ya kwanza anapostiwa na msanii mkubwa Harmonize. Kwa hiyo tunaona mashabiki wenyewe wameonekana kusikiliza mziki mzuri. Kwa hiyo hizi drama Wanasema bwana siku zote ukiona huwezi kushindana naye basi ungana naye. Kwa hiyo tunaona Harmonize ameona hawezi kushindana na katika hizi drama. Tunaona sasa hivi kuna madrama ya Mbosso, tunaona kuna drama za Diamond Platnumz, tunaona Diamond pia ameweza kutoa kibao na Ciara. Kwa hiyo tunaona kwa namna moja ama nyingine ni vita juu ya vita. Hiki kiangazi au unaweza kuita kwa Kiingereza summer ni kipindi ambacho tunaona wasanii wamekuwa wakitoa ngoma kali. Lakini kingine ni kwamba cha kuongezea hapo ni kwamba sasa hivi hii Lala itakuja kujibu maswali ya mashabiki kwamba hii ngoma ni mbaya ama ni nzuri, kwa sababu ikitoka video maanake ni kwamba itasaidia pia kuongeza thamani ya msanii, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba kwa ajili kuzima au kujibu maswali mengi sana, kwa sababu tunaona wengi wamemuona Rayvanny ameweka rekodi kubwa sana katika upande wa YouTube. Tumeona ndo msanii ambaye anaongozwa kwa kusikilizwa na kutazamwa zaidi katika upande wa YouTube, ndo msanii anaongoza Tanzania kwa monthly listeners pamoja na viewers katika upande wa YouTube, akiwa na total viewers ya milioni 60. Kwa hiyo tunaona je, Harmonize kwa mwezi huu je ataenda kuweka rekodi yake? Kwa sababu tayari Rayvanny amesheka ile rekodi. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba endapo akitoa ngoma kali, au sio bwana, itasaidia kwa namna moja ama nyingine Harmonize kupata rekodi nyingine. Japo anaweza asivunje rekodi, lakini lolote linawezekana, kwa sababu unaweza kutoa video moja lakini video hiyo ikaja ikavunja rekodi. Kuna mifano iliyo hai kabisa. Kuna ngoma zilionekana za kawaida kabisa lakini mwisho wa siku zikaja kuvunja rekodi ya dunia na zimevunja rekodi kwa muda mfupi, ikiwemo ya Oma Matetema ya Rayvanny. Lakini nikukumbushe tu, Harmonize sio mara ya kwanza kutoa ngoma kali. Alishawahi kutoa ngoma ya Single Again iliyofanya vizuri sana, na tunaona endapo kama ile Single Again angekuwa imetoa mwaka huu basi ingekuwa ni noma na angeweza kufanya vitu vikubwa. Tunaona Single Again imemuingizia pesa ya kutosha. Kwa sasa hivi tunaona project hii ya Lala inaweza ikakava nafasi ya Single Again na nyimbo kibao, ambapo mashabiki wengine wanasema kwamba Harmonize hana hit song kama ya Single Again. Kwa hiyo labda mnachotaka kufahamu ni kwamba kwa sasa hivi Harmonize anajiandaa kutoa video ambapo inaonekana atakuja kujibu maswali ya wale wabaya wake haters ambao wamekuwa wakimsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Unalipita kuzungumzia, dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.